Tunasonga mbele na sehemu ya 53 hii hapa, kitu anaita Edge City Wanderers kutoka Wakali Kwanza Production. Hii kama kawaida ni sauti ya Kinta Kunte kutoka Tanzania, nikiwa na timu nzima ya Full Respect Family tukizidi kuwakilisha pande hizi hapa. Na hii ni sauti ya Kinta Kunte, KK Studio pale Kariakoo na White for Real, partner wangu nguvu sana, chali yangu wa faida kama kawaida, tukizidi kuwakilisha pande zile. Mali ngumu video library kutoka Sengerema, chama la wana, sambamba kabisa na DJ Nasoro. Tukiwa tunazidi kukimbia na kitu hii hapa mwendo kasi sehemu 53 wanaita Edge City au unaweza ukaita Border Town Prodigal. Maanake watu wanaweza kwenda kuirudia tena. Wewe ukirudia basi ndio hivyo, imekula kwako. Hapo mkono unatembea, si mchezo. Wapi Kidoti hapo? Wapi bosi Bangata kama kawaida? Yes, tuko sawa. Eh bwana, ni shughuli.
马空军，
Akaambia Makongam, ha, utaniweza.
还有什么话？我提醒你，
Ha, unaniulia binti, unataka kumuua bibie Kuinong.
雷轰治他，他就会经脉逆行而死。
Hakika kwa ajili yake sijui itakuwaje. Binti hali ni mbaya kweli kweli. Jamaa wakati mwingine ana huruma sana. Anasema wewe ni mtoto wa adui yangu, lazima ubaki kuwa kama adui. Siwezi hata siku moja nikakubali kukusamehe kirahisi rahisi namna hiyo. Da, kitendo kilimkera sana. Alafu mtaalamia anacheka.
什么都
Sasa Kuinong anakuja kufia mbele yake. Na mzee naye anajua kabisa ubinti alikumtoa Kuinong, kwamba alimlea kwa muda wote.
杀你的，为什么？
Wow.
现在加兰湖畔蛇口底下，你救了一个小女孩，你还记得吗？
Anakumbuka yale yalikuwa akitokea kipindi kile, jinsi walivyosaidiana na Kuinong, jinsi alivyowahi kumsaidia binti huyo wakati alipokuwa mdogo, bonge la chatu lilikuwa linamwandama, naye alivyokuja kumsaidia bibi huyo. Na hatimaye ile sumu imekuwa ikitembea kwenye mwili wake kwa muda mrefu. Yule nyoka alikwenda akajipanga upya akamrudia tena, wakati tayari ashamuokoa Kuinong. Umeona hiyo?
你没事吧？
Si mchezo.
没事，谢谢你。你叫什么名字啊？
马空军，
Akaamba Makongam, wewe ni adui yangu mkubwa na ni mtu ambaye sitakaa nikamsamehe katika maisha yangu yote.
只要你能治好他，
Binti alimfuata baba,
这是解药。
ambaye tulia, wanatimua. Sasa ilibidi kumtizama. Yaani ni mtu wa kusamehe sana. Kila anapotokea jambo basi huwa ni mtu wa kurudi nyuma na kufikiria kipi cha kufanya na wapi alikotoka. Umeona hiyo? Da, binti anaondoka. Lakini wakati anakwenda kitambaa cha nguo kile kilikuwa kimebakia hapo.
空军，感觉怎么样？
没什么，一点小伤，没什么了不起的。
Haya,
先喝口水吧。
kabidi mzee atibiwe kwanza, muangalie hali yake inakuwaje. Wakati huo binti alijaribu kufikiria yale yalikuwa akitokea.
是，救苦救难，
天地之间，唯我万。
Wakati mwingine aligundua makosa aliyofanya.
时至今日，我
Anasema ni kweli kabisa, najua yale nilikuwa nimeyafanya, ila huyu mtu ni hatari sana.
都来。
Hata yeye mwenyewe ashakubali kwamba yule Fushen sio mtu wa kawaida. Binti kaona da, ni lazima atubu dhambi zake, kwa sababu ameharibu kwanza penzi lake.
随在没之一，今日何苦？
Ma Fangling ameharibu penzi lake bila sababu yote ya msingi, yote kwa ajili hiyo.
天诛地灭。如果回到18年前，我还是会做出同样的选择。白天宇死了之后，人们说他是顶天立地的英雄，
Anasema yuko mtu mmoja ambaye anamuita Shenzo Baichen.
自以为是，杀的人。
Huyo mtu hatamwacha, hata kama yeye atasema atamwacha, lakini mtu huyo hawezi kumwacha.
空群，
Akamwambia ni kweli, Fushen ni mtu makini sana.
真的。
Kwanza ni mtu anayejua ubinadamu maana yake nini.
我最后悔的事就是全人不
Ambaye hiyo ni sawa, vyote utakavyosema wewe, mimi naona tu sawa,
说真的有因果报，那我认了。
ila poa.
我马空群奉陪到底。
Sasa Queen maskini ya Mungu, hali yake ilikuwa mbaya sana baada ya lile pigo la kifo. Wakati anaenda aliokota kile kitambaa, akujua yule mtaalamia wapi atakuwa amesepea, akajua jamaa atakuwa ameingia hapa.
这次走的匆忙，但是我还是把它带来了。
Sasa wakati huo akiwa anajadiliana hiki na kile,
马堂，这天下
anasema sijui hata nifanye nini.
都是三娘的。
可我最喜欢的还是这个。
我记得这是你刚到万马堂的那
Mpaka sasa hivi hajui binti yake yuko wapi.
啊，你居然记得！
Kamba lakini unafikiri itakuwaje? Ni vita kati yake yeye na mkewe, kupambania na kuhakikisha kipi ambacho kinatakiwa kiwepo kwao.
岁话，
Nyumba ndogo hii.
长得跟你一模，
Au sio na wasiwasi, mimi niko na wewe wakati wote.
你一直在发，
Mama amekolea, hana hata wasiwasi, kila kitu kiko sawa.
你像洪水猛兽，我怕你揭穿我的身份，
Anasema hayo ndio aliyokuwa anatakiwa ili kutengeneza kitu ambacho kiko sawa.
你身体吃不消，怕你被自己压垮。
没有什么东西可以压垮我马空群的，我什么都不怕。这个东西留下来吧。
Anasema tazama kidani hiki ni kidani maalum ambacho hata pia utaweza kukipenda.
你
Haya, bibi naye alikuwa anakuja kwa nje, amechoka kweli kweli. Asogea ndani ya nyumba,
这些年从来没见过你亲手制作弓箭。
huku mambo yakienda, tazama ndani taratibu.
二十的武器都是我们自己
Jamaa wakiwa wanapiga story Makongamu na bibie, hawana hata wasiwasi.
认。
Nashukuru Mungu kawasaidia bado wanaishi. Umeona?
就拿这把弓来说吧，它
Ila akaambia usio na wasiwasi, naamini kila kitu kitakuwa sawa.
弓箭微微的震动跟些微的丝丝入扣的声音，一旦箭在弦上，用力一拉，就会发现这家伙内劲十足，暗藏杀机。
四两拨千斤，说的就是这个意思吧？
Haya, mara bibie kafika. Tena
灵儿，
Linga. Baba hakuamini kumwona Linga. Fangling mwanae, baba ulikuwa wapi? Binti naye amepita huko kivyake, ametembea wewe, huwezi amini.
回来就好。
Anasema sikuamini kama ningeweza kuona mwanangu. Binti anampenda babake, atafanyeje? Ndio hivyo sasa. Huku jamaa akamchukua bibie akaenda kumtibu Kuinong kuangalia kama ataweza kuokoa maisha yake.
刚才你的乌云蔽日毒发作了，没什么大碍吧？
现在应该关心的是你自己。如果马空群刚才力道再大一点，你现在已经死了。
刚才他已经极力收住自己的掌力，我休息休息就没事了。为什么要这样看着我？
那天在万马堂藏风阁，你为什么要那么做？
都想起来了。之前我想让大家知道你是魔教的人，可你是万马堂的乘龙快婿。
那个时候有马芳玲护着你，而我，
Sasa
万马堂出名的女人，
da
不会有人相信我说的话。
wakati huo binti baada ya kupata kinafuu maskini alimweleza jamaa hali halisi kwamba amsamehe pia Ma Fangling, amsamehe yule binti kwa yote aliyotokea.
安排
Kwani hata akimhukumu bado haitakuwa tatizo, haitakuwa shida, haitakuwa suluhu ya kumaliza matatizo yake.
样子。
Kama aliweza kumsamehe babake alimtendea vile wakati akitaka kumuua, kumchoma mama yake na moto, kwa nini asimsamehe binti ambaye labda alifanya vile kwa ajili ya uchungu wa mzazi?
他们一定不。
我记得你之前问过我，
Binti Kuinong amekuwa mwema kupita kiasi. Huwezi kuamini alikuwa akifanya kazi kule Nameless Pavilion kwa ajili ya wale 10,000 Horse, kitengo ambacho ni hatari sana wakipambana na wale Demon Sector.
不记得？胖，在一个时候，
Binti alimweleza njia sahihi na namna sahihi ya kuweza kuishi yeye kama yeye,
那个时候我才知道，
ili kutengeneza namna nzuri ya kuweza kufanya mambo yakawa sawa.
所以你对我做了这么多事情，是为了报答我，对吗？我告诉你，我不需要你报答我。
我不管你现在怎么看我，但是从今往后，你去哪，
Anasema naelewa jinsi unavyojisikia, hata hali halisi ulionayo.
翠，15年前我救了你，15年后，你也，
Akaamba usijali, na imani kabisa Mungu akusaidie upone.
从此以后我们。
Nitabadilisha msimamo na kila kitu.
知道你又想
Binti kumbuka naye anampenda kwelikweli, sema tu ni majukumu ya kazi ndio anamsababisha wakati mwingine kujikuta anapotoka na kutenda vitu ambavyo ndivyo sivyo.
说过，我不会糟蹋。
Naam.
三娘，粥。
Sasa huku basi mzee tayari ashakuwa sana binti yake pamoja na kale kampenzi kake.
好，来，
Ma Fangling wakatengeneza vitu pale, wameshakuwa sasa huku ndo kwao.
路上都是我。
Mzee kakimbia mpaka himaya yake kwa ajili ya kuogopa mabandit. Mabandit wamekuwa ni hatari.
是。
Na yeye alishafanyaga ubandit, lakini akutana na mziki wa watoto mzee ni shida.
耶。
Hawa watoto ni balaa.
嗯，好喝。
Aha, kaendelea kupiga kile kinywaji kiko sawa?
嗯，香。
Anasema ndio. Mzee sasa hivi ndio inabidi aandae kila kitu.
都过来，那情况怎么样？
Unaelewa tena.
还有你说你雇了一刀无他们人呢，怎么没跟着你啊？
他们散了。
你见到傅红雪了？
嗯，可是我没能杀了他。
你不是他的对手。
爹，万马堂走到今天这个地步，女儿的责任不可推卸。我恨我曾经瞎了眼睛，没有看清傅红雪人面兽心，我一定不会放过他的。
爹这半辈子的心血，如今已经烧成了一场空，荣华尽失。但我不怕，只要我身边还有你们两个，我相信定有东山再起之日。哈，赶紧吃。怎么了？
没事。
你看你，从小锦衣玉食，养尊处优的，让你受委屈了。
灵儿，我看你脸色不太好，你是不是不太舒服啊？可能是前阵子没怎么睡好。
Sasa wakati huo stories zikiendelea za hapa na pale, wakijadiliana kitu gani cha kufanya.
到我之前学过一阵子，一般
Binti anasema atafurahi sana kubaki na bibi huyu ambaye ni kama mtoto wake na atakubali kumlea kama mwanae.
来个麦
Ma Fangling kamtizama kwenye mkono wake. Sasa ubinti naye pia ametoka kule kule Nameless Pavilion, pamoja na kwamba anaishi na mzee, lakini ndio hivyo, naye yuko sana kivile, wakati wote anaweza kubadilika.
姐，
Kumbuka alishapewa na alishasanukiwa kama mara tatu, lakini bado mzee akamsamehe kwa sababu alimpenda na akaamua kuishi naye akijua kwamba huyu binti atakuja kubadilika.
姨娘，就这么点衣服，
Basi baadaye wakaenda kupata maji kidogo, unajua tena
你先回去。他的身体还没有痊愈呢。
bado anaishi uhamishoni, wamekuwa ni wakimbizi sasa kutokana na hali halisi na mambo jinsi yalivyokuwa.
最想担心你，连做梦都叫你的名字。其实我也有很多话想跟我爹说。哎，要不这样，姨娘，我先回去陪我爹。
等等，
Haya, poa.
不着急。
Stori zikaendelea za hapa na pale, lakini Ma Fangling kabidi amuulize kama vile kuna kitu anakiwaza ubinti, kama vile hajakaa sawa kutokana na jinsi alivyo, yani kama vile kuna kitu kiko tofauti. Kamuuliza ni nini, kitu gani kinamsumbua?
我爹他怎么了？
你爹他没事，那都是皮外伤，不打紧。
Kaambia isikupe tabu.
那就好。
你昨天跟你爹说的那些，都是真的吗？
Kaambia ni sawa, kwa hiki ambacho kimekuwa kitokea itakuwa tu ni poa, hakuna tatizo.
姨娘觉得我的功夫不如傅红雪，杀不了他吗？
我就想问，
Watafute namna ya kwenda kumuomba msamaha yule Fushen. Hata binti alishagundua kwamba Fushen sio mtu wa vita, ni mtu ambaye kiukweli anatafuta amani, na hili ndilo lilokuwa likimsumbua.
你想
在你心里，
Anasema hakika naumia sana kwa haya ambayo amekuwa akitendeka wakati wote, sijui cha kufanya, sijui naenda wapi.
怎么？
看来
Binti mpaka mwenyewe amechoka kwa kile alichokuwa amekiona. Mziki wa huyu mtu Fushen hakika hata yeye mwenyewe unamtisha. Kamba sasa tutafanyaje?
越信了，
Inabidi tukubali tu hali halisi, tumtafute mtu tukamwombe msamaha.
你问这个做什么？
Huo ndio ukweli wa kila kitu.
懂吗？
Na anasema walikutana, ulipigwa mkono wa kutosha. Ma Fangling kuamini kwamba pia alipotizama alijihisi tumboni na mimba, kwa sababu mara ya kwanza alishafanya mapenzi na mtu huyo. Mama akamuuliza, uko sawa? Ha. Kwa dalili alizokuwa anaziona alijua kwa vyovyote atakuwa ni mjamzito, na hii ni mimba ya Fushen. Hii itakuwa ni shida kubwa, na Fushen tayari ni adui yake mkubwa. Binti alivuta kisu akitaka kujitoboa ili kuitoa mimba, akaambia itolewagi hivyo, acha uzembe. Alitupa hicho kisu, anatoa mimba ya nini? Ma Fangling, nini tatizo?
灵，
Anasema siwezi kubeba mimba ya adui wa familia yangu.
这不是什么天大，
Nani alikuambia ukakubali?
真想明白了，不要这个孩子。
Hapo unakosea.
你别这么吓唬我行吗？
法子有的是。
Hii ni mchanganyo mazima.
灵儿，你站住！
Haya, Linga, binti anatamani atajiue, lakini bibi alimfuata na kumzuia asifanye kitu cha namna hii,
你回来！别灵儿，你听我说，灵儿，你冷静一点。
asifanye hivyo. Wow.
姨娘，你不会理解的。我只要一想，
Kaambia usifanye, sema siwezi kubeba mimba ya adui yangu, mimba ya mtu ambaye ni adui ya familia yangu.
我就恶心，不想要这个孩子。
Kaambia sasa utafanyaje? Ndio hivyo, achana na hiyo biashara. Ma Fangling anataka kuitoa hata mimba, hata ajiue, hata akifa naye potere mbali.
性命啊！
Lakini bibi akamfariji kwamba asikate tamaa, bado ana kila sababu za kufanya mambo makubwa zaidi.
你忘了吗？我懂医术的呀。你要真想明白，不要这个孩子，我给你开个方子，你把药喝下去，烦恼就没了。你何苦这么为难自己呢？
真的吗？姨娘，
Halo. Binti ikabidi akubali matokeo, kwa sababu tayari ishakuwa hivi, inabidi tu akubali matokeo.
没事了，没事，没事了。
Haya, Linga,
灵儿，怎么了？
Ma Fangling, baba alikuja vipi, unajisikiaje?
父啊，
Ambaye niko fresh, lakini lazima mkeo atakuwa amwambia kilichokuwa kinaendelea.
爹，
Anasema da, kuna hali ya sintofahamu na sielewi inakuwaje. Mpaka dakika hii bado naona tu mapicha picha.
我去喝点水。
Kikweli hali itakuwa imeniumiza sana.
Binti ikabidi atoke, kutaka kumwambia babake chochote, lakini akamwambia Sanyang, huyu binti vipi?
三娘，
嗯，好吧，大当家，一会儿镇上抓。
Sanyang akashindwa hata ajibu nini. Kaambia ila kuna hali tu ya sintofahamu, nadhani hii imekuwa ikimuumiza sana. Ambaye ni kweli, kaambia endelea kuwa karibu naye asije akaleta madhara yote, asije akafanya kitu ambacho kitakuja kusababisha mambo yakakaa tofauti. Naam, binti akawa ni mtu wa kujitenga tenga, akijutia nafsi yake kwa kile kilichokuwa kimetokea. Ma Fangling. Naam, hiyo ni sehemu ya 53. Nini kinakwenda kutokea katika sehemu ya 54 ya kitu anaita Edge City Wanderers? Kama kawaida, hii ni sauti ya Kinta Kunte, wewe tu.